Daktari Stefan Hans Batei anayesimamia masuala ya chanjo hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka Wizara ya Afya asema wimbi jipya la korona limeonekana kuwa na nguvu na watu wengi kwa sasa wanafariki dunia na hata idadi ya maambukizi kuongezeka kila siku, hospitali zikifurika wagonjwa.
Ndiyo, ni kusema kumuji wetu wa Goma tunakuwa na shida kabisa kwa leo, kwa sababu vifo vinaendelea kuongezeka na wagonjwa wanaendelea pia kuongezeka, na inaonekana ni kweli kwa sababu tumepita ndani ya vipindi mingi, tulikuwa ndani ya volcan na watu hawakuheshimu tena hiyo tunaita mesure barriere, ni kusema kuvaa barakoa, kunawa mikono na kufanya distanciation.
Wataalamu wa afya kwa upande wao wakisema kwamba sababu kubwa ya maambukizi ya watu ni kupuuza amri kutoka serikali na kushindwa kuvaa barakoa ama kuheshimu maelekezo wakiwa kanisani, shuleni na hata sehemu za vilabu vya utumiaji pombe.
Ukichunguza zaidi utakutana kila mtu iko nalia, oh, anapatwa na mafua, ijapokuwa iko mafua ya kawaida. Korona imeingia, lakini watu wanapuuzi. Ningeomba kwa watu waache kupuuzi, lakini waheshimie kanuni ile wanatupatia ya kunawa mikono, kuvaa barakoa na kutopeana ile mambrasema, kusalimiana.
Kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepata chanjo mpya kutoka AstraZeneca baada ya nyingine kumaliza muda wake mwezi uliopita na kutupwa. Wananchi wengi wakiwa na hofu ya kupata chanjo na wengine tayari wakiwa wamelazimika kumaliza dozi zao kwa kuepuka kuambukizwa ama kuambukiza wengine.
Nilipata chanjo mara ya kwanza mwezi wa 5, hivi natoka pata chanjo yangu ya pili kwa kumaliza hiyo walisema sikle yote ya kuchanjwa. Na kwangu katika zamiri yangu mimi peke nilikuwa na waza ilikuwa vizuri ni chanjo, kwani nijikinge mimi mwenyewe kwanza na niweze kukinga wengine wanakuwa kando kando yangu.
Hatua kali zimechukuliwa kwenye mpaka ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hata katika mji mkuu wa Kinshasa kufanya vipimo vya korona kabla ya watu kusafiri kwa ndege. Wimbi la tatu likionekana kuwa na nguvu, Rwanda imelazimika kufunga mipaka yake kwa muda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hosser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Nous aurions pu faire.